Matokeo ya miaka hii mitano ni eneo kubwa kidogo ambalo tumeweza kusanifu na kutengeneza mifumo mbalimbali inayowezesha utendaji kazi katika taasisi za umma. Kuna mfumo wa ajira ambao umewezesha kusaidia Sekretarieti ya Ajira kuweza kuboresha mchakato ule wa ajira. Zamani ilikuwa ni manual work, kuanzia kuomba, kufanyaje. Sasa hivi mwanafunzi akimaliza chuo anaingia kwenye computer lab ya chuo, anaweka taarifa zake zote za msingi kwenye mfumo ule, anaweza kurudi kijijini. Ikitokea nafasi imetangazwa kwenye taasisi ya umma kupitia Sekretarieti ya Ajira, huu mfumo unapitia wenyewe taarifa za yule mwanafunzi kwenye mfumo, zile zinazoendana na tangazo kama zinaendana, mfumo huu unamtaarifu kwa simu aliyoregister au kwa email kwamba kuna tangazo, kazi mpya imetoka ya namna hii, ungependa ku apply? Akicommit hivyo, mfumo huu unamweka already kwenye nini? Kwenye long list kama potential candidate. Na baadaye ikifika ile tarehe ya mwisho ya tangazo lile la kazi kifunga, huu mfumo unatoa list ya watu wote walio apply na inachuja kutokana na vigezo na hatimaye watu wote wanaitwa. Sasa swala la kwamba barua yangu ilipotea ilifanya nini halipo, lakini swala pia la mtu kutoka kijijini akatafute posta aitume barua halipo. Unatakiwa kufanya hivyo mara moja tu, alafu utakuwa una apply. Huduma hizi kupatikana kwenye simu. Na tukaenda mbele kwamba zisiwe simu hizi za smartphone ambazo wengi wenu mliokaa kwenye chumba hiki pengine ndio mnazo, iwe pia iwezekane kwenye zile huduma kwenye simu zile za kawaida. Kwa tuna special focus hiyo ya kubuni na kufikiria zaidi kwamba ni huduma gani ambayo tayari inatolewa na taasisi ya serikali, lakini inawezaje kusogezwa kwa haraka kwa mwananchi kupitia kwenye simu ya mkononi, kwa sababu hiyo ndio yeye hana mtandao wala hana internet, lakini angalau hiyo tunajua watu wengi wanayo. Kwa tunawezaje kufikisha kwa kutumia hiyo hiyo simu ambayo haina uwezo mkubwa kupata hiyo huduma. Kwa hiyo tumekuwa tunafanya namna hiyo. India, Estonia, Singapore, South Korea, Marekani, Ulaya, kuona na wao miaka ya nyuma walivyokuwa katika level kama ya kwetu, walikwendaje na wakoje na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna mambo mbalimbali yanaendelea hapa. Of course hii ilikuwa ni muda mfupi, kwa hiyo nilibeba tu vitu vichache, lakini sasa hivi ukienda kwenye tovuti yetu sehemu ile ya media, kuna mambo mengi tunayaweka pale, ni vitu gani vinaendelea na what all lifts tunazoziweka. Lakini pia kuna watu wamekuwa wanatutumia maoni how to get things done, na tumekuwa tunayachukua na yametusaidia katika kipindi cha miaka 5 kutufikisha hapa tulipo.